For the public consumption. Gentleman is here.
Taarifa za uthibitisho according to TMZ ni kuwa mjengo wa rapper Drake ulioko Toronto, Canada ni kuwa hii leo kuna shambulizi ambalo limetokea akihusishwa mtu mmoja alikuwa kwenye gari aliyefika katika eneo hilo, yani kwenye makazi ya rapper Drake, na kisha kurusha risasi hovyo ambazo imethibitishwa kuwa mmoja wa walinzi wa Drake katika mjengo husika ameumizwa vibaya katika eneo la kifua. TMZ wamesema kuwa kupitia watu wa karibu ambao wameweza kuwapatia taarifa, wamesema Drake hakujeruhiwa katika shambulizi husika na haijafahamika kama alikuwa katika mjengo, lakini tu siku za hivi karibuni ilikuwa imekwisha kuthibitishwa kuwa rapper huyo kwa Marekani alikuwa Toronto ambako ni kama kazi ya muda hivi karibuni. Maafisa wa usalama huko Toronto, Canada pia wameweza kulithibitisha hili ya kuwa ni mtu mmoja pekee katika shambulizi hilo ambaye ameweza kujeruhiwa vibaya na kuwa huyo ni mlinzi katika makazi ya Drake, na kwa sasa wanafanya uchunguzi kubaini nani ambaye amehusika. Mpaka sasa wamekwisha kuzungusha tape katika maeneo husika, na licha ya kuelezwa kwamba ni mtu mmoja ambaye amefanya hilo tukio, lakini bado hajabainika na haijafahamika ni wapi ambako ameweza kutokomea, lakini tu mtu ambaye ameweza kujeruhiwa ni serious injury, yani kwamba amejeruhiwa vibaya kutokana na kwamba risasi imempata juu ya kifua. Na hizo ni taarifa za mwanzo, lakini mshukiwa tayari amekwisha kutokomea na bado haijafahamika ni wapi alikoelekea. Suala hili ambalo limeweza kuchukua nafasi kwa sasa haijabainika kama hiki ambacho kimeweza kutokea ni kutokana na beef ambalo lipo kati ya Drake pamoja na Kendrick Lamar, na hasa Not Like Us diss track ya mwisho ambayo aliacha Kendrick Lamar kuonesha ramani ya sehemu ambayo mjengo wa Drake unapatikana huko Toronto, Canada, imeweza kupelekea hii impact mpaka kufanywa uvamizi na shambulizi la risasi kutokea. Ukiachana kuwa hii ni taarifa ya mwanzo, imeelezwa pia huenda beef kati ya wawili hawa likawa na impact hata nje ya Marekani. Hii ni kutokana kuwa moja ya duka la Drake, yani OVO Store, kuna mtu ambaye alienda na rangi maalum na kisha kupiga chapa ya They're Not Like Us kama title ya ngoma ambayo Kendrick aliacha diss kwenda kwa Drake. So hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa sasa na uchunguzi ndio ambao unafanyika. Taarifa zingine ambazo zitatokea kama Drake alikuwa ndani ya mjengo amejeruhiwa ama la, nitakusogezea hapa. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get